Amina. Hawa ndio walimu na wafanyakazi wa Berachah Valley. Jamani, makofi kwao. Haya toshi, tuongeze makofi. Amen, amen. Basi niseme kusudi la ibada hii maalum siku ya leo. Sababu kubwa ambayo leo imetusababisha tukusanyike namna hii ni kwa sababu tumeweka nia yetu kumshukuru Mungu kwa mengi. Bwana asifiwe sana. Kama Berachah Valley, Mungu amekuwa akitusaidia mambo mengi sana toka tumeanza mwaka unaanza, unaisha, unaanza, unaisha. Tunasimama leo mbele za Mungu na mbele zenu watakatifu wa Mungu kusema kwamba Mungu anatusaidia. Amen. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kama Berachah Valley kwa ajili ya ulinzi wake. Mungu amekuwa akitulinda watoto wetu, wanafunzi wetu, wengine wapo wadei wanaingia na kutoka kwa mabasi. Mungu ameendelea kuwatunza. Na Mungu amekuwa kuendelea kuwatunza mwaka hata mwaka, wanaanza wanamaliza. Hatuchukulii kama ni kawaida, tunachukulia kwamba ni neema ya Mungu. Amen. Kama kuna mambo mengine mengi ambayo Mungu ametujalia ambayo hatuwezi kuyataja moja kwa moja, tunasema tu jambo moja kwamba ni Mungu amekuwa akitusaidia. Amen. Lakini kubwa sio kwamba mengine ni madogo, lakini maalum kwa siku ya leo. Amen. Tunamshukuru Mungu kama Berachah Valley jinsi ambavyo Mungu amekuwa akiendelea kutuinua na kutuinua kwa kutusaidia lile lengo ambalo Mungu alitukusanya tulifanye linaonekana. Amen. Tumekuwa tukifanya kazi ya kutoa elimu kwa watoto kuanzia nursery, primary na sekondari. Kwa kweli tunasimama na kukiri ya kwamba ni Mungu amekuwa akitusaidia. Watoto wetu wamekuwa wakifanya vizuri sana katika mitihani yao, tunasikika. Amen. Tuna matokeo mazuri sana katika shule yetu kwa kweli. Tumshangilie Mungu. Mimi nakumbuka kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, lakini ziko vizuri. Shule hii toka imeanza sasa ina miaka kama 13. Lakini tuliwahi kupata 4 moja tu kwa upande wa sekondari, moja. Na hiyo 4 alipata akapata chuo na sasa hivi anafanya kazi huyo mwenye 4. Amen. Lakini je, hapo kuna mainjinia, kuna madaktari ambao wamesha graduate, wapo wanaendelea na ajira na wengine na ajira binafsi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hiyo Mungu ametusaidia sana. Shule yetu imeendelea kung'aa kiwilaya, shule yetu imeendelea kung'aa kimkoa, shule yetu imeendelea kung'aa kitaifa pia. Amen. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu wa mbinguni kwa ajili ya matendo yake makuu. Amina. Ningeliweza kumpa nafasi moja moja aeleze. Naomba tu kwa ajili ya kuokoa muda kwa ibada nikaribishe wachache. Naomba nimkaribishe mwalimu wa shule ya msingi aweze kusema chochote kwa niaba ya walimu wote wa shule ya msingi. Karibu mwalimu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Madamu Amina Mbaga. Tunamshukuru Mungu kwa kutufikisha siku ya leo, kwa kutoa shukrani, kwa kutulinda, lakini pia kutupa nafasi ya kufundisha watoto wetu. Tunatoa elimu bora kwa elimu ya msingi na sekondari, lakini pia watoto hao tunawapa elimu ya kumjua Mungu ili hata baadaye wanapoenda huko waweze kukumbuka kuwa Mungu yupo. Asanteni, tunawakaribisha sana.
Amina. Mungu akubariki sana mwalimu. Basi kwa nafasi hii nimkaribishe mkuu wa shule ya sekondari naye aweze kuongea chochote alichonayo moyoni mwake. Karibu mkuu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina anaitwa Emmanuel Leonard Masanga, mkuu wa shule ya sekondari Berachah Valley. Kipekee kabisa naomba nitoe shukrani za dhati katika ibada hii maalum kwa wanafunzi wetu kwa sababu mara nyingi tukiwa tunaanza mwaka huwa tunaomba Mungu kwa ajili ya kuendesha mwaka vizuri, lakini pia Katika kufunga mwaka kama hivi, ibada kama hizi huwa zinasaidia sana kuweza kuwasaidia wanafunzi wetu, hasa kuwajenga kiroho na kimwili, hususani waweze kupendana, kushirikiana na kumcha Mungu. Kwa hiyo tunashukuru sana katika ibada hii. Nafikiri Baba Askofu Mr. Adiliano, tunakushukuru sana kwa sababu unakuwa bega kwa bega na sisi, hususan katika kuwajenga vijana wetu katika eneo la kiroho. Tunakushukuru sana baba. Lakini pia kwa upande wa walimu pia tuko pamoja, tumejengeka kiroho, kimwili, na hiyo pia tunashukuru sana. Shule yetu ya sekondari tunafanya vizuri katika ngazi zote, kuanzia ngazi ya wilaya, kimkoa na hata kitaifa. Kwa hiyo kupitia ibada hizi tunaendelea kung'ara siku hadi siku. Tunashukuru sana, asanteni sana kwa niaba ya walimu wa sekondari. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Basi naomba kwa nafasi ya upendeleo kabisa nimkaribishe mwalimu wa mtaaluma wa primary naye aweze kusema machache yahusuyo ofisi yake. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Mary Nestori, ni mtaaluma wa shule ya msingi Berachah Valley. Tunamshukuru Mungu leo kwa sababu ya matokeo mazuri ya shule yetu primary pamoja na sekondari. Asante sana Mungu, lakini pia tunakushukuru sana Baba Askofu kwa ujio wako, na umekuwa ukitembea mara kwa mara, umetujenga kiroho na Mungu ni mwema, ametusaidia na kila saa tunamshuhudia katika matendo yake makuu. Karibuni sana wageni wetu na wanafunzi kwa ujumla, asanteni.
Amen. Walimu wa nasari naona hawajafika. Basi kwa nafasi ya pekee tena nimkaribishe mmoja wa wakurugenzi katika shule za Berachah Valley naye aweze kuongea kilichoko moyoni mwake.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina langu linaitwa Priscilla Uzia, ni mmoja wa wakurugenzi wa shule hii. Kwa kweli kwa nafasi ya kipekee tunapenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo amefanya katika shule yetu. Hakika tunaona ni Bwana tu ndiye amefanya, si kwa juhudi zetu, si kwa akili zetu. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru walimu. Mungu amefanya ndio, lakini kwa juhudi kubwa ya walimu waliofanya kwa pamoja na sisi kushirikiana nao. Lakini pia tushukuru wazazi pia kwa kutoa ushirikiano, maana wao bila kutuamini na kuleta wazazi na kuleta watoto wao hapa, tusingekuwa tumefika hapa tulipofika. Mungu awabariki sana, lakini pia msisite kuleta watoto wenu, mjue kwamba watoto wenu wamekuja sehemu sahihi ambao watalelewa kimwili pamoja na kiroho na kimaadili, wataondoka wakiwa watoto wema. Mungu awabariki sana.
Amina. Bwana asifiwe sana. Kwa kuwa ni ibada ya shukrani ilikuwa inajumlisha walimu, wanafunzi pamoja na wazazi, naona na itikio la wazazi ni chache, nimpe kwa upendeleo maalum mzazi aliyekuja kwa niaba ya wazazi ambao hawakuja, Mr. Mwangake, karibu sana uweze kusema neno kwa niaba ya wazazi ambao hawajaja. Amen. Karibu sana Mr. Mwangake.
Haleluya. Hivi ni kweli wazazi hatupo? Kwa hebu wazazi tufanye namna hii. Wazazi wanaendelea kuja. Bwana Yesu asifiwe. Binafsi najisikia fahari kuwa na mtoto mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anayoyaongea mkurugenzi mwingine akasema tu mama ajifagilia mwenyewe. Sasa mimi kabla hajaongea hapa mimi nishayasikia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mali wiki kama mbili zimepita tulikuwa kwenye kikao cha walimu wote wa Chalinze, yaani walimu wote. Bwana Yesu asifiwe. Tulifanyia pale Lugoba pale. Sasa ninakumbuka jambo moja tu, fikiri tulikuwa na mtu mmoja mwakilishi na aliona ubishi ulitokea na ulikuwepo, tulikuwa wote. Na ulikumbuka nini hapa? Mtaaluma au afisa elimu sekondari alisema hivi: ninaombeni walimu wa halmashauri yote ya Chalinze igeni mfano wa Berachah Valley.
Haleluya. Hilo ndilo ninalo nikasema moyoni mwangu, akasema yes, kumbe mtoto wangu yuko mahali sahihi. Kwa anayozungumza yeye mama, yani lakini haya yamesikika huko tukio, japo minong'ono ikawa mingi, mimi si nini, huyu mbona sisi wengine tulikuwa na watoto wengi. Mheshimiwa akasimama, wangapi? Akasema wamefaulu wote. Akasema darasani kwa nasikia wote. Akasema ninachosema hivi, kuna darasa mwalimu anafundisha watoto ambao wasikii ni wengi, ikaonekana hamna, watoto wote wanasikia. Akasema basi nasema hivi, narudia tena, igeni mfano wa Berachah Valley. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Kwa niaba ya wazazi niombe tu mkurugenzi, wakati mwingine ikishasifiwa huko na vitu vinazaliwa, kuna vita nyingi zinatokea hapo. Kwa wakati, kwa sababu umekumbuka jambo jema kujificha kwa Mungu, ninaamini vita haviwezi. Kwa sababu umejificha kwa Mungu. Na sisi tuzidi kuombea hasa staff iwe na utulivu, iwe na kujua yote aliyofanya ni Mungu, sio wao. Yaani tuombe Mungu aondolee viburi na majivuno visije vikaingia tukaiangusha shule tena. Tunataka iendelee kuwa juu juu na juu zaidi. Kanuni za kimungu ni kwenda juu, sio kushuka chini. Haleluya. Kwa Mungu awabariki sana walimu, endelee kupiga kazi.
Barikiwe sana. Amina. Jamani, tunayo mambo mengi sana ambayo tungeweza kuyaeleza, lakini niseme tu kwamba shule hii inalelewa na Askofu Adrian Mkweuka ambaye amekuja leo pamoja na kwaya ya Ushindi, ndio kwaya yake. Hebu tumshangilie Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Amina. Mimi na imani zipo shule nyingi sana Dar es Salaam zimemzunguka pale, nyingi tu, lakini yeye ameziacha zote, amekuja huko kijijini. Hebu tumshangilie Mungu tena kwa ajili yake. Mungu ametupa mlezi mzuri anayetujali, ambaye hajali jua wala mvua, usiku wala mchana, majira yote yuko pamoja na sisi. Mungu akubariki sana baba yetu, Mungu akutunze. Amina. Basi kawaida katika makusanyiko kama haya tungeliweza labda tuseme tutoe sijui kitu gani cha thamani kubwa tumshukuru Mungu, lakini tu sisi tunasema hivi, akili yetu, mawazo yetu, nguvu zetu zote ni Bwana. Amen. Kwa sababu hatuna kitu chochote cha kumtolea Mungu hata tumlipe. Tunampa tu sifa na utukufu na shukurani kama hivi tulivyosimama. Bwana apokee sifa zote. Kama kuna jambo lolote lenye sifa njema, lenye kupendeza, lenye sifa yoyote ile, apokee Mungu wetu aliye hai. Na sisi tuzidi kushuka sana, naye aendelee kuinuliwa kwa ajili ya Berachah Valley. Amen. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Asanteni, mbarikiwa na Bwana. Karibu mzee wa kanisa. Samahani, nimesahau, naomba niwape nafasi ya upendeleo wa wafanyakazi wenzangu wataje tu majina yao haraka haraka na nafasi zao.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Grace Kileo, nimeokoka na mpenda Yesu. Mimi ni matroni, mlezi wa watoto.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Madam Mage, ni mwalimu wa Kiswahili and Literature, lakini pia ni student counselor. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Sir Joel Atuliza Mjema. Niko primary hapo, najishughulisha na somo la SST pamoja na historia ya Tanzania na maadili. Pia ni mlezi wa darasa la 4 mkondo A. Mungu awabariki sana.
Mr. Nyenje, mwalimu wa physics.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Majina naitwa Mwesa Elikana Senso, ni mwalimu wa Kiingereza na fasihi ya Kiingereza, ni mwalimu wa nidhamu pia sekondari. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Sir Ofra, darasa la kwanza na darasa la pili, mwalimu.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mwalimu Masunga, Mwalimu wa Civic and Moral kwa Kiswahili, historia ya Tanzania na maadili sasa hivi, na ni mlezi wa darasa la tatu. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa majina yangu naitwa Mr. Mbanguka Elia, ni patron mlezi wa wavulana upande wa sekondari.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Sir Fidelis Gerard, nafundisha hesabu primary. Pia ni mlezi wa darasa la 5.
Bwana asifiwe. Kwa jina naitwa Paul Msiani, ni mwalimu wa jiografia na mazingira darasa la 3 na darasa la 4 na darasa.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Madam Josephine, ni mwalimu wa English Primary. Asante.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. My name is, oh, sorry. Naitwa Madam Miriam Awadhi, ni second mistress Baraka Valley Primary School, lakini pia ni class 1 teacher. Makofi kwangu tafadhali.
Haleluya. Ninaitwa James Okelo Vitalis, ni mwalimu wa mathematics na sayansi primary.
Bwana Yesu asifiwe. Ya, naitwa Mwalimu Cyprian, ni mwalimu wa somo la chemistry na biology.
Amen. Basi hata hivyo hatujafika wote, msifikirie kwamba mbona walimu wenyewe wachache. Tupo wengi. Amen. Tupo wengi, tumejaa. Mungu awabariki. Mzee wa kanisa, karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya viongozi wa shule ya Baraka Valley, wafanyakazi pamoja na walimu. Na mimi naomba nijipendelee kidogo kwa sababu na mimi pia ni mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli niliacha nafasi mkurugenzi awatambulishe, lakini pia aseme, kwa sababu nafasi kwangu ingekuwa ni ndogo kuwaelezea, lakini itoshe tu kusema Mungu awabariki kwa kazi nzuri mnayoifanya, lakini Mungu azidi kuwainua zaidi kwa utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Basi bila kupoteza muda, naomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu Cyprian aweze kuendelea na ratiba za ibada. Karibu mtumishi wa Mungu. Tunaye pia lakini mgeni ambaye ameambatana na Baba Askofu. Tunaamini Baba Askofu atakaposimama atampa nafasi ya kutusalimia. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Karibu mtumishi wa Mungu, uendelee na ratiba za ibada.
Basi tunaweza tukamshangilia Yesu wetu kwa makofi mengi sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi wakati huu ni wakati mzuri sana, tunahitaji kumtolea Mungu sadaka. Tutaanza na sadaka ya shukrani. Naomba wale mashemasi tulete vifaa vya. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Samahani, ninaomba, nadhani tulikuwa tumeelewana vizuri, lakini tulishaanza sadaka ya shukrani. Naomba tutoe sadaka nyingine sasa, sadaka kwa ajili ya ibada. Karibuni, wakati wakiwa wanaimba wimbo huu tutakuwa tukitoa sadaka. Karibuni, Mungu awabariki.
Pokea
Makofi mengine kwa ajili ya utukufu wa Yesu wetu jamani. Haleluya. Amina. Basi wakati huu niwakaribishe kwaya ya Kasfeta unao watupe wimbo mmoja, na wakati huo na praise mtakuwa mnajiandaa. Karibuni, tujali muda, msiendelee kuchelewa chelewa. Kwaya ya Kasfeta mtupe wimbo mmoja, wakati wana praise mkiendelea kujiandaa na kurekebisha kila kitu kabisa, ili tumsifu Mungu wa mbinguni.
Amen. Asanteni. Karibuni watu wa kusifu na kuabudu, tumsifu Mungu wetu